Delivered speech iliyoweza kutolewa na Khamenei, kiongozi kutokea Iran, ambapo aliweza kuzungumzia pia maafa makubwa yaliyoweza kusababishwa na nchi ya Israel ambayo mpaka sasa hivi bado hakujapatikana nani mshindi na bado hakujajulikana ni nani ambaye ameweza kudhulika zaidi, kwa sababu tayari tulipata taarifa pia kwa mchana, ambapo pia na Israel na yenyewe iliweza kupata maafa kwa baadhi ya wanajeshi na viongozi tofauti ambao pia na wao waliweza kupatiwa kichapo cha makombora na pia ndege ambazo ziliweza kutoka Iran na kuelekea katika nchi ya Israel. Sasa kiongozi mkuu ambaye ni kiongozi Khamenei, baada ya kuweza kudeliver speech kuhusiana na kile kinachoendelea kwamba hakuna atakaye salimu amri kwa maeneo yao ya muhimu ama zile boundaries ambazo sasa hivi zimekuwa zikipiganiwa na nchi ya Israel. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naye mwenyewe pia amekiri na amekubali kabisa kwamba hakuna atakaye salimu amri. Kwa hiyo kama ni vita na acha iendelee, yaani hilo swala litaendelea bila kuwa na shuruti ya nchi nyingine yoyote ambayo inaweza ikaonekana inataka kuingilia. Na pia aliishia tu kuzungumzia sakata tu la Israel ambayo inaonekana sasa hivi imeweza kuweka dhamira ya kutaka wao waweze kutokomezana. Kwa hiyo na yeye kuanzia jeshi lake pamoja pia na wananchi na viongozi wenzie kwa ujumla wamejiandaa kisaikolojia. Kwa hiyo aliweza kuongea confidentially, kuweza kuzungumza na vyombo vya habari, na ilikuwa ni nukuu kwa speech ambayo kabla ya kuweza kuwa striked na nchi ya Israel kwa kile kinachoendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Sema cha msingi tu tukutane kwenye comment, ila kinachoendelea baina ya Iran na Israel bado hakijapata mwafaka unaokusudiwa na watu tofauti tofauti. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.